Yeah.
Mbona tumbo langu mnacheza hivi mwanangu? Au kuna tatizo? Au kuna shida gani jamani? Mbona sielewi? Nakupenda sana mwanangu, na imani kama utakuwa uko hai, ipo siku tutakutana tu.
Mbona unalia?
Wamenipiga mimi kule chooni.
Ni wakina nani hao?
Mimi hata siwajui, wamenifunika na kama kitambaa mimi chooni, wakawa wananipiga, hata sijafanya kitu. Wewe ngoja tu. Mimi ndo maana nilimwambia babu, mimi nataka kuwa mwanajeshi na ngoja. Nikimaliza hapa naanza jeshini. Nikisha kuwa mwanajeshi na bunduki yangu na watafuta. Shika ushahidi huo hapa. Ngoja tu. Acha tu. Acha tu. Hata sijafanya kitu. Wameingia tu wananipiga, hata sijafanya kitu. Sasa ngoja tu nikasome nikawe zangu mwanajeshi huko na bunduki, afu ndo wataona. Wataona tu.
Pole basi usilie.
Ndio.
Vipi Shemsa?
Najisikia vibaya.
Ah, pole. Ah, twende nikupeleke pale basi upumzike. Pole kipenzi. Vipi, kwani unajisikiaje?
Nahisi kizunguzungu, lakini naona kiza kimetanda usoni mwangu.
Usijali Shemsa, mimi naamini utakaa sawa suni tu, na nikuahidi tu, mimi niko bega kwa bega na wewe, yaani popote utakapokuwepo wewe na mimi nipo, mpaka nihakikishe unakuwa sawa kipenzi changu. Umenielewa? Basi tabasamu, nimemiss kweli kuona tabasamu lako. Sipendi kukuona ukiwa mnyonge mnyonge.
Hakika Mungu ni mwema. Shemsa, pole.
Asante.
Unaendeleaje sasa?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Allah akupe shifa inshallah.
Shemsa, don't lose hope. Try to be strong as much as you can and you will be fine. Okay?
Okay.
Small. Kila mmoja anakupa hope. So unapaswa kuwa jasiri.
Pole kipenzi.
Matatizo tumeambiwa sisi wanadamu, so usijali, utakuwa sawa.
Shemsa, usijali utapona.
Asante.
Ah, na nikwambie kitu Shemsa. Suni tukikaa sawa, nataka nikuchukue nikupeleke swimming uka refresh mind. No, ona sasa, mbona unapenda kulia mama? It means kwamba ume give up. Hmm? Mlimwende wangu Shemsa, sitaruhusu mtu yoyote ivuruge amani yako, na wala sitakubali yoyote afanye mboni za macho yako kutokwa na machozi. Mimi niko pamoja na wewe, twende darasani. Na mimi nimeshakaa sawa sasa. Okay, twende taratibu.
Leta. Hi.
Uko poa?
Hapana.
Mish. Usiniambie kuwa pesa matumizi tayari imeshaisha.
No. Nini najihisi mwili wangu hauko sawa.
Una shida gani?
Mimi si kama mjamzito hivi.
Mish. Yaani sijakuelewa. Unawezaje kuwa mjamzito? Mbona ilikuwa ni kawaida sana yani. Yaani tumefanya kawaida mno. Unawezaje kuwa mjamzito Mish?
Kawaida hiyo siku moja unayozungumzia sio ndogo. Yaani mimba inaweza kuingia kwa wakati wowote. Na hivi ndo nahisi iko hivyo.
Kuja pacho bwana. Kuna kipindi majaji anapotea.
Kweli kabisa.
Umepima au unazungumza kwa sababu ya dalili ulizoziona?
Yaani nahisi tu kwa sababu sijai kutokewa na hii hali katika mwili wangu. Mara kichefuchefu, mara nashindwa kula kwa wakati. Yaani nahisi ni mimba kabisa.
Hapana, si. Yaani
Unajua
hii movie inakuwa inaitwa Chatanagi.
Bwana acha uongo bwana, movie ya Rambo.
Ya Rambo.
Ya Rambo.
Naona vichaka vichaka misitu nini hapa.
Ah. Ese naomba Mungu isije kuwa kweli.
Umeona kule hata mwenyewe. Ramani si unaiona?
Naiona.
Kama shule ya msingi au sekondari lazima uchore ramani. Na katika maswali yote lazima kuwe na ramani uchore.
Hii naijua hii. Hii inaitwa Bonto Fight.
Bonto Fight wapi bwana? Hapo Kalipto.
Ah, Apocalypto.
Eh. Nini? Anapigana yule.
Hey. Umeona kazi? Umeona?
Namjua huyo.
Namjua.
Yaani huyu alikuwa
Sikia. Naomba tuzungumze siku nyingine. Nahisi kama tunapigwa picha hivi maeneo sasa hii. Okay? Okay. Niage.
Kwa mapenzi ni hodari, Choyo kukusifia, wala hauna dosari, wiko mikiguna njia, vichochoroni hatari, njia kutwaelekea, na kupenda kweli kweli, usiwaze nitakuchitidia. Fanya ma kama una jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri.
Shemsa, mimi naona hizo plasta bora tuzitoe bwana, kwa sababu shakaa nazo muda mrefu. Ngoja. Oh, pole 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 pole, mrembo wangu, pole, taratibu. Wow. Si nilikwambia soon utakuwa sawa. Ona sasa kidonda kishaanza kupona kabisa hicho. Tuondoke.
Ina maana lecture zile mbio zilikuwa anakimbia kule mpaka ataka kujikwaa, kaja kupiga makelele tu.
Itakuwa labda imamu kaja huko kwa azini. Si unajua muda swala unakaribia.
Ah, kumbe lecture imamu.
Si umemwona kapiga magoti? Si umemwona pale?
Eti?
Ndio.
Ah.
Mambo kwa ushahidi.
Bila shaka wewe ndo Paulina.
Yeah, ndo mimi. Nikusaidie nini?
Unaitwa na Lecture Kikombogo ofisini kwake.
Ah, Mungu anajibu jamani. Hatimaye na mimi nimeonekana. Tarajieni harusi kubwa isiyoelezeka. Lazima lecture nimkamate kisawa sawa mpaka akalipe mahari.
Sawa, taratibu taratibu, sio kadondoka.
Na hakikisha unamkamata.
Paulina. Nafahamu kuwa unampenda sana Mr. Kikombogo. Sasa nifuate mimi, wala usiingie ofisini kwake. Pale nilikwambia uje tu ofisini kwake kwa sababu ulikuwa na marafiki zako. Basi leo ndo mwisho wa kilio chako. Nitakuongoza, jukumu lako ni kunifuata tu. Tunaweza kwenda.
Wewe mke. Hii ni kesi ya kipolisi. Vipi kama akiwa amefariki kweli? Na huo mwili unatakiwa ufanyie uchunguzi. Zikikutwa fingerprint zako, huhisi kama utakuwa hatiani? Wewe. Atoka huko. Wewe. Wewe.
Yes, hello. Kuna matukio ya mauaji yametokea hapa. Naomba ushirikiano wenu. Yes, naomba tafadhali.
Tumeamua kuwaita hapa ni kwa sababu kuna tatizo ambalo limetokea chuoni kwetu. Kuna mwanafunzi mmoja amekutwa amefariki. Kimsingi hatujaelewa chanzo cha kifo chake ni nini. Inawezekana ni mlipuko wa magonjwa au kuna changamoto nyingine. Kwa hiyo mkuu wa chuo amenipa ujumbe niwaletee. Tuna muda wa kuweza kukipisha chuo ili kuweza kupisha uchunguzi uendelee. Kwa hiyo wanafunzi wote mnapaswa kurudi nyumbani mpaka pale uchunguzi utakapokamilika. CRs, ni muda wenu kwa ajili ya kusambaza taarifa kwenye magrupu tofauti tofauti ili kuwapa taarifa wale ambao hawajaja hapa. I think you understand. Kwa hiyo kwa wote tujiandae, lakini kwa wengine turudi majumbani. Nafikiri tunaelewana. Wewe Mishi, una shida gani kwani wewe? Hebu nyie mchukueni mpelekeni staff room. Na nyinyi wengine mnaweza mkaondoka. Na nyote tutawanyike. Yeah, tutawanyike. Nafikiri ujumbe kila mtu anao.
Kiukweli hali inatisha sana ndugu zangu. Inatisha, tena inatisha sana.
Hata mimi kwa upande wangu sio hali ya kawaida kabisa. Isijekuwa ni mlipuko wa magonjwa hapa chuoni kwetu. Mara ya mwisho aliitwa na lecture Kipombogo. Sasa hatufahamu huko alipoitwa imekuwaje.
Mlipuko gani bwana? Yule pale ameuawa. Sema mlipuko, mlipuko gani? Mtu kabisa unaona kabisa ameuawa yule pale yule. Na muuaji mimi namjua.
Huu chizi vipi tena jamani? Wewe mna wapi muuaji?
Ah, haya, wewe subiri umuone. Wewe unataka mpaka umuone. Siku ukimwona ndo utakuwa umeshauawa wewe sasa. Wewe haushangai. Yaani mtu aitwe na mtu, alafu baada ya hapo tu, baada ya kuitwa tu akutwe sehemu akiwa ameuawa, amefariki. Kama ndio kufa, kwa nini asingekufa tangu asubuhi? Kwa nini asubiri mpaka aitwe na huyo mtu? Huyo mtu ndo kamuua. Sasa nyinyi nawaambia mnabisha. Haya, nyibisheni. Haya, ninawaacha. Nyibisheni.
Au ugomvi wa Belinda unaendelea mpaka leo?
Wewe sema Belinda, mimi nakwambia hapo mpaka siku ufe wewe ndio utajua kama muuaji ndio huyo. Haya.
Anachozungumza ni pointi eti.
Pointi gani? Huo ana bifu na lecture bwana.
Siku zinazidi kusogea. Ni lini Derrick utamwambia ukweli ili aifahamu familia yake halisi na uache huko kumdanganya danganya kama unavyofanya?
Nikupe kiasi gani cha fedha ili uachane kabisa na Derrick? Yaani usimfuatilie kabisa? Maana sio rahisi. Unajua kabisa familia nzima inajua kuwa Derrick ni mtoto wao. Nawezaje mimi leo kuliacha wazi hili? Na wakati unajua kabisa kuwa kitanda hakizai haramu.
Unadhani thamani ya tone moja la damu yangu linaweza kufanana na pesa, nyumba, magari ya kifahari? Mume wako anamiliki pesa kiasi gani? Kama hizo fedha unazozungumza zinaweza zikatengeneza mtoto, mume wako ana pesa kiasi gani? Amemiliki pesa nyingi kiasi gani? Pesa ambazo zimefanya mpaka mimi niliwahi kuwa mfanyakazi katika familia hii, lakini fedha hizo hazikuweza kumtengeneza Derrick. Leo hii unathubutu vipi kuhitaji mimi niiuze damu yangu kwa fedha? Namuhitaji Derrick mwanangu.
Upo ndani ya nyumba ya mume wangu.
Unasubutu kunikaripia kwa zinaa ulioitenda kwenye kitanda cha mume wangu. Naona unataka kunipanda kichwani. Mr. Kodi, nimeolewa kanisani mbele ya madhabahu, viongozi wa dini, wazazi, jamaa na marafiki. Na Mwenyezi Mungu akishuhudia kuwa watoto nitakaowapata ndani ya hii ndoa yangu basi ni wa mume wangu. Wewe huna mtoto na mimi. Sahau kabisa, yani ufute kabisa. Huyo anaitwa Derrick Mavumba.
Sijui kama umepata muda wa kutafakari hicho unachokizungumza. Sijui. Mungu ambaye unamzungumza ameshuhudia ndoa yenu madhabahuni, ndio Mungu huyo huyo katika kitabu chake ameandika kuwa mwanadamu anatengenezwa kwa maji. Maji yanayotiririka kwa kasi kutoka katika uti wa mgongo wa baba na mifupa ya kifua cha mama. Lile tone moja lililotiririka kutoka uti wa mgongo wangu na kwenda kumtengeneza Derrick haliwezi kupotea. Na kama umekusudia kuninyima mtoto wangu, yani mwanangu Derrick, uende kumuuza katika familia nyingine, hali ya kuwa unafahamu wazi, yani unajua kabisa kwamba Derrick ni damu yangu mimi, nikuhakikishie hata wewe hutompata. Yaani tutakosa wote.
Miaka 21 iliyopita nakumbuka nilikutupa hapa mwanangu. Hata hili jengo lilikuwa halijajengwa bado. Usiku ule na uhesabu kama usiku wa laana kwangu. Moyo wangu ulijawa na ujasiri wa kutenda dhambi. Nikiwa chini ya jua linaloangaza, wala sikufikiria kama Mungu ananiona. Nikaona siwezi kukulea mwanangu, ni bora nikutupe. Nakumbuka ulilia kama ishara ya kuniita mama yako kwamba nisikuache. Uliita sana mama, usiniache mama, usiniache, lakini sikuwa na huruma hata kidogo. Hata nilipojaribu kukumbuka kuwa wewe ni mtoto wangu, Mungu alikuwa kashapitisha hukumu dhidi yangu. Sijui kama ni binadamu wa kawaida aliyekuchukua hapa au Mungu alituma malaika zake. Mungu muumba mbingu na ardhi, ukaumba usiku, ukaumba mchana, umeumba mito, mabonde na kila kitu kinachoonekana hapa duniani. Mungu, naomba unisamehe, nisamehe sana Mungu wangu. Najua nimekosea, siwezi kupambana na hasira zako Mungu. Hata kama atanichukia kwa sababu nilimtupa, lakini naomba tu nijue Mungu, mwanangu yuko wapi. Mungu, naomba nikutanishe na mwanangu, najua hajafa. Hakika siwezi kupambana na hasira zako Mungu, niko hapa kukupigia magoti, unisamehe. Nisamehe Mungu wangu, nimekosea. Najua mwanangu anaishi, ila tu sijui anaishi na nani. Naomba tu nijue yuko wapi mwanangu. Naomba nisaidie nimjue mwanangu yuko wapi.
Labda kama Derrick si damu yangu, lakini kama ni damu yangu siwezi kukubali. Derrick, I'm sorry.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri, tujaradie na lamination